Mkutano huo wa wajumbe wa ACT Wazalendo umehudhuriwa na jumla ya wajumbe 226 pamoja na baadhi ya viongozi wa kitaifa, kubwa zaidi likiwa ni kumchagua mbunge na madiwani watakaopeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Kabla ya kupigwa kwa kura za maoni, kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe akatoa neno kwa wagombea na wanachama kwa ujumla.
Kura za maoni ni kura za maoni. Hatimaye chama kinatazama mambo mengi sana ili kiweze kusema huyu anatufaa. Kamati kuu ya chama kwa upande wa wabunge itakutana na kutazama mapendekezo ya chama kwenye ngazi za chini, na kama kuna wagombea ambao tuna mashaka ama tunadhani hawatafika mwisho wa safari au tunaodhani kwamba hawakubaliki kwa jamii, chama kinaweza kupendekeza wagombea wengine. Kwa hiyo mtu atakayeshinda kura za maoni asijione ndo tayari ameshakuwa mgombea. Changanyane, mkapiga kura hapa, mtu akawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakadhani ndo mmemaliza kazi. Hamjamaliza kazi.
Katika kinyang'anyiro hicho cha ubunge kulikuwa na mgombea mmoja pekee ambaye amepata kura 220 za ndio na kura 5 za hapana, huku kura moja ikiharibika kama anavyoeleza msimamizi wa uchaguzi.
Kura za ndio ni 220 sawa na asilimia 97.35. Kwa mamlaka niliyopewa, natangaza rasmi kwamba jimbo la Lindi wanachama wamempitisha ndugu Isihaka Rashid Mchinjita kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye uchaguzi mkuu.
Mujibu wa kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe ni kwamba baada ya zoezi la kupiga kura za maoni kukamilika, basi majina yote yatapelekwa kwa ajili ya kwenda kujadiliwa kwenye ngazi ya taifa.